Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alkadhalika sala na salamu zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tukiwa katika mfululizo wa nasaha zetu kwa kipindi kama hichi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitueleza fa iyaya farhabun, akatueleza fala takhafuhum wa khafuni. Allah alitueleza waja wake ya kwamba anayetakiwa kuogopwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yetu tunapoyafanya tufahamu ya kuwa Allah ni mkali mno. Usije ukalifanya jambo ambalo ukamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana pamekuwapo na baadhi ya watu wapo tayari wamridhishe mwanadamu, lakini bila ya kujali ya kwamba hichi ninachokifanya namkasirishaje Mola wangu. Hofu iliyokuwa kwa mwanadamu ni kubwa kuliko hofu iliyokuwa kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi wenzetu wamejifunza mengi katika hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuna kila sababu, ukizingatia tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tumeambiwa ni chuo cha uchamungu, na moja maana ya uchamungu al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitaishiria baadhi ya mifano ya wale wenzetu waliotutangulia, namna gani walivyokuwa wakimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, fa wallahi law wadidtu anni kuntu nasiyan mansiya. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anatueleza ya kwamba fa wallahi, anaapa kwa Allah, lawadidtu anni kuntu nasiyan mansiya, nilitamani mimi niwe ni mtu ambaye sijui chochote, ni mtu msahaulifu, na mimi mwenyewe nimesahaulika, kila mtu akawa na maisha yake. Nilitamani hiyo hali iwe ya namna hiyo, lakini kwa hakika Allah ameninyima. Kwa nini anayasema haya? Ni ile hofu yake katika kumwogopa Allah azza wa jalla. Ikifika mwanadamu anatamani ya kwamba yeye asahau na watu wamsahau, anachelea kule aendapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Shaddad rahimahullah, yeye alikuwaje? Tunaambiwa idha dakhala alfirasha yatakallabu ala firashihi, anapoenda kitandani hugeuka ndani ya kitanda chake. La yaatihi naumu, usingizi anaukosa. Fayaqul, usema maneno, Allahumma inna an-nara adhhabat minni an-naum, ya Allah, moto umeniondolea mimi usingizi, nimeshindwa kulala. Anafikiria ya kwamba mbele yake kuna nini? Kuna moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho anajigeuza kitanda huku mara huku, anashindwa kulala vizuri, usingizi anaukosa kwa kile ambacho alichokuwa nacho moyoni mwake. Anachelea ya kwamba naelekea wapi?
Akisema, Allahumma, ewe Allah subhana, inna nara, hakika ya moto, adhhabat minni naum, umeniondolea usingizi kabisa, haupo. Fayaqumu fayusalli, wakati huo sasa anaamka na ananyanyuka, fayusalli hatta yusbiha, anatekeleza ibada ya sala mpaka panakucha, usingizi amepoteza, hofu aliyokuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo nafsi zetu hazina uoga kwa Allah subhanahu, hazina uoga hata kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya wazee wanatuambia nyakati hizo ifikapo Ramadhani huwezi ukaona miziki, huwezi ukaona mambo ya ajabu ajabu. Kwa nini? Hofu yao kumwogopa Allah, lakini pia heshima yao kuogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo tazama yaliyomo mitaani hayafanani kabisa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hayafanani ya kuwa waja hawa wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nafsi ikifika mahala inaona ni hali ya kawaida hata kwa muumba wake, elewa nafsi hiyo ina maradhi makubwa. Baka Abu Huraira. Abu Huraira alionekana analia fi maradhihi, kipindi ambacho anaumwa. Faqila, pakasema ma yubkika, unalia nini Abu Huraira? Wewe ni kipenzi cha Mtume, umebeba hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mboni waonekana unalia, wachelea kufa, waogopa kufa? Qala, Abu Huraira anasema ma abki ala dunyakum hadhihi, sicho kinachoniliza eti dunia yenu mnayoiona ndiyo mimi nifanye nilie kwa kuondoka na ulimwengu, silo hilo. Walakin ala bu'di safari, safari yangu ni ya mbali mno, niendapo ni parefu mno, kuna kilomita kadhaa. Wa qillatu zadi, lakini yale masurufu yangu na mafurushi mbalimbali yatakayeniwezesha kusafiri nayo, vyakula na vingine, sina kitu. La haula wala quwata illa billah. Wa inni amsaitu fi suudin wa mahbata, nimeamka nipo kileleni kabisa huku, lakini pia kuna mporomoko mkubwa. Ala jannatin au nar, mporomoko huo inawezekana nikaporomokea nikaangukia katika pepo ya Allah au nikaangukia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala adri ayyuhuma yu'khadhu bi, sijui kati ya miporomoko hii miwili wapi unaenda kuniporomokea na kuangukia mimi, naangukia wapi? Hofu aliyokuwa nayo kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumekuwaje kwamba nafsi zetu zimeondokewa na huo namna ya uoga hizi ambazo tunazozieleza? Mwanadamu ameghafilika kabisa, hana hofu kabisa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama hawa namna gani walivyokuwa wakimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja anaitwa Amir bin Qais akaambiwa, innaka tabitu kharijan ama takhafu al-asada, mbona unalala nje ndugu yetu, wewe uogopi simba? Walala nje saizi, unajua mazingira yetu yalivyo, aweza akatoka mnyama mkali akaja akakushambulia. Innaka tabitu kharijan ama takhafu al-asada, uchelei ya kwamba kuna mnyama mkali anaweza akakushambulia. Qala Amir bin Qais alisema, inni la astahyi min rabbi, naona haya kwa Mola wangu, an akhafa shay'an dunahu, eti niogope kingine kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kuogopwa ni Allah kuliko huyo mnyama ambaye unayoniambia. Tazama, paka mnyama mkali kwake haikuwa ni hofu.
Hofu yake kubwa anamwogopea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tupo tayari kubadilisha njia tunapoambiwa njia hiyo kuna vibaka, lakini pindipo anapoambiwa njia hii upitayo utaingia katika haramu, utaenda kukutana na Allah atakuuliza, utaingia katika shimo la moto wa Jahannam. Mwanadamu huyo ujipa mlango ya kwamba nitaomba msamaha mbele ya safari, ujipa mlango, wangapi wamefanya. Lakini anapoambiwa kuna kibaka njia hiyo, haraka ubadili njia hiyo na utafuta njia nyingine ambayo atapita. Hofu yetu kuogopa vitu ambavyo vya kawaida kuliko kumwogopa kwetu Allah subhanahu wa ta'ala. Tazame Amir bin Qais